Yupo hapa pale ananiangalia na kichwa kikubwa kweli. Akaanza kuniambia mume wangu anizuia mimi kuja kanisani. Na yeye mwanamke huyu ni mwamba kweli, akasema naenda. Akaja, akapigiwa simu, uko wapi mama fulani? Niko kanisani. Nimekwambiaje? Nisiende. Na wewe umefanya nini? Nimeenda. Akakata simu. Wanaweza kana usinichezee, akaandika ujumbe. Akalituma kule kwamba achukue pikipiki hapo arudi nyumbani. Kitisho kitumwa ndani ya message. Mwanamke akasoma akujibu. Akakesha mkesha. Akaniambia mtumishi, yaani huko nyumbani huko niko tulia mama. Nikamwambia wewe sikia, achana naye. Usibe naye. Wewe ni nani? Wewe ni shingo. Shingo ina mdomo, nyamaza wewe. Na Biblia inasema mwanamke mwenye kelele heri utoke nje ukae jua nini? Maana mwanamke ambaye ni mke ni shingo, shingo ina mdomo, wewe unaongea asubuhi mpaka jioni. Mimi zamani kwa nikiingia kutanika mama mdogo, mama mkubwa, nikikaa ndani nakaa dakika 10 na akimbia kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda nyumbani siku hiyo akanisikiza nilichomuelekeza kwa makini. Na akawa naomba kwa makini. Amefika nyumbani wakaonekana mkabala. Wewe nilikwambia usiende kanisani. Huna kiburi wewe mwanamke. Mimi ndio nafanana na wewe siku hizi. Sasa kama ufanani naye ulimuone. Wakabishana pale mke kimya. Baadaye muda kupumzika akaenda kupumzika. Mke akaona tu dawa ndogo ile. Akapitisha mkono akamkumbatia. Mwanaume wewe, mwanaume akivimba hata kama kuna sababu ya kuvimba huko. Akapitisha mkono akawa naomba. Bwana Yesu ni kwangu. Ibilisi aliingilia humu, yani nilipokushika mkono akimbie saa hii. Akashangaa humo. Ah, mke wangu. Halo. Halo. Hapo hapo mwenyewe alikuwa akaanza kucheka, akamkumbatia. Na kesho yake sija akamleta mpaka kanisani. Rum rum rum. Mke wangu ma uniombee. Halo, usigombane na mtu.
Amen.
Usigombane.
Na mtu.
Kuna neno ambalo Mungu amekushatuma kwa ajili yako kukutoa kunako maangamivu. Acha mpara kama ni mwanamke. Wanaume, acha hivi. Halo. Vijana wewe. Vijana wewe. Mwache vielele. Maana hakuna kundi na vielele kama vijana, mimi nakuhakikishia. Kijana unaweza kumwacha sasa hivi hapa kanisani, ukatoka ukaenda sokoni, ukarudi ukasikia halo mama, mwanangu uko wapi? Yuko Buhoro. Umefikaje Buhoro? Si miguu yangu mama. Yaani bwana, unafanya nini? Unajua mama, nikikaa nyumbani nisi makalio yanawasha. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mama, usiruhusu kijana wako kwa jina lako anaenda hata ujue ameenda wapi. Kwa mama wewe, yaani kama wewe ndio kijana wako akienda bila kukwambia wapi ameenda, yaani akirudi, wewe shika hii, kama unaweza kupeleka sokoni. Halo. Halo. Kama Mungu amemwambia mwanaume yeye ni kichwa, hapo ni shingo yake, na hili mtoto inakugomea nini sasa? Yaani shika, beba masikio yako, nyanyua namna hii, peleka huko. Sawa? Sawa vijana. Sawa vijana. Vijana ni wenye nguvu. Ni wenye nini? Nguvu. Na vijana ya siku hizi, yani Mungu wangu, kama mimi ni mmoja wa vijana nisamehe. Mimi nilikataa. Mimi ni nini? Nilianza kukataa. Nilijiangalia kwanza mimi mfupi. Nje ya ufupi hapo niwe nyonge. Unaenda. Una miaka 25 kabisa. Unafika pale unapanga foleni. Wewe mtoto, hebu ingia ndani kwanza. Una miaka mingapi? 23. Mbona amekuleta sasa hivi? Aliniambia ni mtoto. Nikasema mimi kama ni mfupi, asante Mungu. Sikubali kuwa mfupi mjinga. Halo. Ndio maana sasa hivi kuna warefu wamekaa hapo wananiangalia.
Kuna wanene wamejaa hata kiti kinaenda hivi. Wameniangalia. Nilikataa maisha ya unyonge.
Amen.
Nilikataa maisha ya nini?
Unyonge.
Nikasema basi, nini kinachofanya mwanadamu awe mnyonge? Ni magonjwa, magonjwa tu. Biblia inasema mimi ni Mungu mponyaji. Ndiye nani? Mungu. Mungu. Na akasemaje? Vitu viwili visipopatana vitembee pamoja. Sasa mimi dawa ya wanadamu wanadharau na ni wakubwa hivyo, mimi nakupatana na huyo Mungu. Baba, naomba uwe rafiki yangu. Baba, unasikia kuliko mbinguni. Siku ya kwanza, baba naomba uwe rafiki yangu, nikalala. Anaanza kunionyesha maono na kuombea. Ni kweli. Anakuambia, anakuletea sura. Na maana huyo mama huyo. Nenda ukamwombee. Nenda. Mama, Bwana kanituma. Alikuwa mimi nikafupi. Unaongea. Mama, Bwana kanituma. Yuko wapi?